Umemchukua Patrick Mwenda akiwa kachwa na Simba. What is meaning?
Ndio
Yaani tafsiri yake nini? Tafsiri yake Simba mkubwa. Simba upo mawinguni. Sikiliza, Kafu kumpa Simba kwa wasaba hajabahatisha.
Hajabahatisha.
Nisikilize, Simba kuambia Simba wa saba Afrika hakubahatisha.
Hizo data za kweli hizo.
Kuna kitu atakuwa mkielewe. TP Mazembe kachukua makombe mangapi Afrika? Kachukua makombe matano.
Tano.
Nenda kwenye linki ya Kafu mwangalie Mazembe alipo na Simba alipo. Mazembe ipo chini ya Simba. Unajua kwa nini? Tafsiri yako unajua? Hii hatua ya robo finali klabu bingwa ni hatua kubwa sana. Acheni siasa za mtaani. Ndio maana Simba sasa hivi yupo juu kuliko Mazembe. Japo Mazembe kachukua bingwa mara ngapi? Mara tano.
Mara tano.
Hatua ya robo finali ni hatua kubwa sana, lazima muheshimu, respect of football. Heshimu mpira. Mpira sio mchezo wa siasa, mpira ni mchezo wa sayansi.
Ndio,
Ni kitaalamu, tena kitaalamu.
Kitaalamu.
hiyo kitaalamu
Kuna sasa hivi Simba tunapiga mpira high electrical football.
Inaitwaje?
Leseni nayo ya Kafu hii hapa.
Ah, unasema kapu.
Hii hapa.
Una leseni.
Na leseni, umeona hizi leseni za Kafu. Sibahatishi.
Yesu anakatia kila kitu.
Nimeenda chuo cha mpira. Kuna kitu kinaitwa high electrical football. Mpira wa hali ya juu. Kwa hiyo Simba sasa tunapiga rotation pass, unazijua? Rotation pass unazijua? Electrical and magma and locks formula.
Ai.
Wewe mpira mkubwa huo.
Mpira mkubwa kabisa huo.
Huo dunia nzima hakuna.
Inaitwa nini?
Waarabu nisikilize, umeona Waarabu siku ile juzi?
Magma. Niona.
Uliwaona Waarabu? Waarabu kipindi kule wale sisi hatufunga tulipoteza, sikiliza.
Wale ambao mlipiga mbili wale, mliopiga mbili. Ah, sawa.
Wale sisi tumepoteza tujafungwa. Waarabu kipindi cha kwanza tuliwapigia mpira, benchi yote likainuka likakaa kikao cha dakika hizi.
sio kipindi cha kwanza tu.
Kikao cha dakika ngapi wamekaa? Wanauliza hii Simba hii kweli au bayani? Pia zilipigwa pass transformation pass kama 100 ilipigwa cha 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 chips mayai pass, ushawahi kuziona? Wewe Simba tushakuwa tunapiga hadi mpira logarithm of football. Wewe logarithm unazijua? Logarithm unazijua?
Kitambo.
Kuna pasi zinaitwa digestion and nutrition pass. Hiyo kitaalamu wewe huwezi kujua kama sio fundi wa mpira.
Kwa hiyo Yanga wanapiga pasi gani sasa?
Yanga utapiga pasi za mkaa. Timu ya historia, timu ya siasa utapiga mpira.
Ramovic pale, German machine.
Nisikilize, tulimwaza kumchukua Pacome.
Mlimwaza.
Nisikilize, tulimwaza kumchukua Pacome. Kadri siku zinavyozidi kwenda kiwango kinashuka. Kwa hiyo Pacome anaanza hata kwenye benchi la Simba anaanza. Wewe narudia, tuliwaza kumchukua Pacome.
Bwana.
Viwango vyao vilivyoshuka, hana hazi ya kukata kwenye benchi. Sikiliza, Yanga wachezaji wao washazoea kucheza mechi za mchana. Mnaenda kuchezea mechi muda wa UEFA saa 4 usiku. Pacome anaanza shisha acheze mpira. Wewe una akili wewe? Pacome anaanza shisha, Aziz Ki anamwanza Mobeto saa 4 usiku mchezeshe mpira.
Hapo Mbeto si kwa mtego au
Alafu usifie wewe Yanga. Yanga timu yenu bovu, tengenezeni timu bovu. Na nyinyi washabiki wa Yanga nyinyi, na wataja majina leo siwaogopi.
Taja.
Godi Yanga, nataja majina, andikeni kwenye kitabu na pasua.
Taja majina, anza upya. Wapasue.
Godi Yanga na pasua. Mwalimu Yanga, si Movic, si Movic, si nani yule. Umeona? Hao mashabiki ni machawa, kizinga wa makumbusho, chawa. Tofautisha shabiki na chawa. Niulize mbona niulize kwa nini chawa? Uliza swali. Kwa wewe hautaki 10,000.
Anataka.
Sasa uliza swali. Wale sikiliza, uliza swali. Wale machawa kwa sababu umeona sisi Simba, mfuate Kisugu, mfuate GB, nifuate mimi. Shabiki wa Simba kama timu inakosea tunaongea. Timu hapa mmekosea, viongozi mmekosea. Nadanganya?
Kweli.
Godi Yanga mfuate muulize sasa hivi si mnaharibu. Muulize timu yako mbovu, anakujibu sio mbovu. Sio chawa huyu atumiki.
Wao wanachokizungumzia wanasema ni upepo tu ambao.
Nisikilize, lazima uwe umenyooka. Juzi nimefanya interview na mdogo wangu huyu hapa. Aliniuliza swali kwa timu yako, nikasema ukweli Simba kipindi cha pili nakata upepo. Sikuongea. Wewe ndio shabiki. Watu kwa ongelea ukweli timu yako. Nilisema Simba kipindi cha pili inakata upepo, benchi la ufundi liangalie mechi ya fitness, si ndio? Ndio maana ushabiki ongea ukweli, lakini wewe ukiambia unasifia tu. Timu ina mechi 4 imepoteza, anakwambia timu nzima, timu nzima. Wacha uchawa.
Wewe unaionaje ile timu?
Timu bovu nionaje?
Wafanyaje sasa?
Yanga bovu wasajili.
Wafanyaje sasa?
Nimemshauri injinia, nilikaa naye kuna siku. Nikamwambia injinia, kwa level ya Simba na Yanga sasa hivi tunatakiwa tusajili wachezaji wenye quality. Wanaweza kumchukua Mwenda. Wewe mzima una akili, unamleta Mwenda akusaidie. Simba kwa kosa namba ukamchukua kupeleka robo finali. Si tupo. Yanga hawamo robo finali msimu.
Na ubingwa
Sisi tupo. Ubingwa na meza nafasi ya 8. Hayumo.
kwenye ligi.
Nini?
Licha ya kusajili kwao.
Ukiongea vizuri nakula 10,000.
Licha ya kusajili kwao, swali linalopata
Yaani ukizungumza vizuri, mizigo hii hapa. Na tunakaa dizi hapa. Ongea vizuri, unakula hela.
licha ya kusajili kwao, wadau wengi wanachokizungumza hakuna kama walichokifanya. Kwenda kumchukua Israel Patrick Mwenda wakati una mchezaji kama Kibwana Shomari ana quality ile ile ya kina Israel Patrick Mwenda. Unadhani kuna kitu gani hasa wameenda kukiongeza ndani ya eneo ile ya center back kwa upande wao?
Tuongelee mpira sasa. Tuache ushabiki, tuongelee nini? Mpira. Tunapozungumza Yanga mbovu hatumaanishi kwamba Yanga wachezaji wake wabovu. Hatumaanishi. Nisikilize vizuri tunapoongelea mpira. Ila Yanga kuna kitu watu kitambue. Wale wachezaji wanaocheza mpira ni binadamu, wanatumia nini? Damu. Hiki kitu kinachowakuta Yanga hata Simba kiliwakuta. Nisikilize kwa umakini. Simba wachezaji waliperform misimu minne mfululizo. Nielewe vizuri. Simba kaja ka drop kwa nini? Kwa sababu wachezaji walicheza mechi nyingi kuliko timu yoyote. Kwa sababu timu inapofanya vizuri inakuwa ina mechi nyingi kuliko timu yoyote. Aziz Ki sio mbaya, Pacome sio mbaya, Yao Kouassi sio mbaya. Kinachowakuta wale wachezaji binadamu kwa wamefanya nini? Wamedrop. Kitaalamu, drop of football. Iko kitu lazima nini wakijua na akikubali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo changamoto Yanga anayopitia lazima afanye nini? Waikubali. Patrick Mwenda ni kosa kubwa amelifanya kumsajili kwa sababu wana mabeki aina hiyo Yanga wanao. Yanga wanatakiwa waache ushabiki, wasajili kwa mahitaji ya nini? Ya timu, sio ushabiki. Sio kisa akachwa na Simba wamchukue, waangalie mahitaji. Sisi Simba wa shamba tushaacha. Sisi tunaona tunahitaji nini? Mpanzu. Umeona Simba ilivyo? Tunamtaka nani? Ateba. Wewe Ateba unamjua, ushawahi kumuona? Ateba katoka Yanga. Hata hujui hata timu wanaochezea. Tunakuletea mtu mjui, Mpanzu yule pale kaja. Na kuna mtu anakuja dirisha dogo, mtu amini.
Pengine labda tukikupa uvae taswira sasa, wewe ndio kwa mfano ndugu Engineer Hersi Said, nadhani pale Young Africans unaweza ukaongeza kitu cha namna gani hapo?
Kwanza mimi nikiwa engineer, mimi sina ni engineer, mimi siwezi kuwa mtu wa Yanga hata siku moja. Sema ukipata muda, yaani ukipata nafasi ya kumshauri engineer. Cha kwanza namshauri engineer iache timu, aondoke. Hiyo kitu cha kwanza. Kwa sababu hakuna mashabiki watata kama wa Yanga. Wamuulize Mchunga alichomfanya. Yanga anakupenda timu iko anafanya vizuri tu. Sisi Simba viongozi wetu timu iko anafanya vibaya bado tuko nao mpaka leo. Yanga anakupenda timu ikifanya nini? Vizuri. Unamjua Mchunga? Wewe mdogo hujazaliwa, tuulize sisi. Kuna mtu anaitwa Mchunga alitaka kumchomea nyumba moto. Kwa hiyo engineer alipofikisha Yanga pazuri, aiache hapa hapa kwa sababu Yanga anapoelekea ni kubaya. Kama anaelekea kubaya atamchomea moto nyumba, aiache Yanga. Umeelewa vizuri? Mimi ndugu waandishi, leo nagawa hela.
Cha pesa.
Na leo natoa hela.
Turudi kwa upande wa Simba sasa.
Tuendelee bwana.
Turudi kwa upande wa Simba. Wanakwenda kucheza dhidi ya wapinzani wao kutokea Tunisia, CS Sfaxien. Unadhani labda pengine kitu gani haswa kwa mnyama Simba aingie na tahadhari ya kwenda kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya mpinzani wake kutokea Tunisia?
Swali zuri. Nadhani wewe Mwafrika, nadhani wewe Mtanzania, hiki kitu mtachongea nadhani mtakielewa. Michuano ya Afrika tofauti na michuano ya ligi kuu, iko kitu mkijue. Afrika tuangalie umecheza nini, tuangalie umevuna nini. Michuano ya CAF au michuano ya shirikisho. Hatuangalii umecheza nini, tunaangalia umevuna nini. Ukiangalia hizi mechi mbili Simba na Yanga alizocheza hapa kwa Mkapa, Yanga ndio alicheza vizuri kuliko Simba. Kama mtu wa mpira uliangalia, lakini Yanga ndio kaondoka na pointi 0, Simba kaondoka na pointi ngapi? 3. Kwa hiyo ushapata tafsiri kwamba hii michuano unahitaji ucheze vipi, unaangalia technique. Simba ilivyo, nakupa asili ya Simba. Umeona tunapoenda kwa Mkapa, tunaenda kucheza mpira, tunatafuta pointi 3. Kwa hiyo tunaweza na mpira, ukituzidi mpira tutatumia mbinu yoyote tupate pointi 3, hata wa kuroga. Wewe hata uchawi sisi pointi 3 tunaziacha. Kwa Mkapa pale, hata kwa uchawi sisi tunaacha pointi 3, sisi tunatafuta pointi 3.
Wale wapinzani wenu wanafeli wapi? Kuondoka na
Yanga shida yao wanataka wajifanye bayani. Analeta pishana na Mwarabu eti. Eti umesikia? Pacome anataka ajifanye eti yeye ni Benzema eti. Aje na 10 Pacome. Wewe utaweza?
Wewe Mandala wewe.
Kweli wewe uone Pacome? Hela anataka chekeche. Hii michuano ile kuchekecha. Umeona Shabalala? Shabalala alipita kwenye chaki, ilipigwa transformation pass.
Kama sijaongoza.
Alitani, wewe sikiliza mpira mwanamke hujui mpira.
Ah, wewe Mandala wewe.
Hujui mpira. Shabalala alikuja, ilipigwa transformation pass kwa anapita kwenye chaki pembeni. Akasipu. Unajua pasi wewe inaitwaje? Unajua jina lake?
Wewe unajua sana mpira sana.
Ile inaitwa triangular trade pass. Ilipigwa biashara pembe tatu ndio ile. Ilipigwa hivi. Pasi rudi kwenye haki sio science baba. Ilipigwa triangular trade pass ilipita juu hivi. Ikaja ule kipa angedaka ule mpira angekufa.
Ah, Mandala.
Nisikilize. Mpira tusiongelee juu juu, lazima mpira ujue ndani. Mpira una chimbuko kubwa. Nyinyi mnamwangalia tu usi Shabalala kacheza hivi.
Unajua baba.
Mpira una chimbuko kubwa. Angalia kuanzia chini mpaka juu.
Yanga wana elimu kubwa, watakuwa wajifunze kupitia Simba.
Elimu gani hiyo Mandala?
Wakubali wasikubali. Unajua kwa nini Yanga kacheza fainali lakini ukiangalia na Simba yeye yupo chini, Simba ipo juu klabu bingwa? Unajua sababu? Yanga sikacheza fainali kombe la shirikisho, lakini ukigugo linki za kafu Yanga ipo chini, Simba ipo juu, kwa sababu Yanga katika ushirika wa michuano ya klabu bingwa ni muda, yani hawezi kustawi muda mrefu. Kaicheza fainali msimu wa kwanza, msimu wa pili robo fainali, msimu wa tatu ndio huyo hapa anatoka. Yanga anatoka, hayumo. Hayumo baba, bye bye.
Kwani umuone akaenda kupata matokeo kwa Kongo?
Wapi matokeo ya nini? Wapi matokeo?
Kwa TP Mazembe.
Akafunge nani? Wewe una Mtibwa wale. Wewe Mazembe unaona wewe Mtibwa?
Mbona waliwafunga nyumbani hapa shirikisho?
Wewe hiyo ilikuwa Yanga ile, sio Yanga hii ya Yanga ya walevi, wote walevi hao.
Yanga hii ya kushikilia moyo.
Mandala, tukiitazama hii unasema goli la Mohamed Hussein Tshabalala ndio goli la
Sio ya msimu, goli la kafu. Lile linaitwa goli la nini? La kafu. Nisikize, kuna kitu nakuelewesheni. Simba tulichukua tuzo la goli bora la Afrika, mnakumbuka? Wewe hujazaliwa nini? Wewe hujazaliwa wewe. Wewe ulizaliwa? Hajazaliwa. Wewe ulizaliwa? Simba anachukua goli bora la Afrika. Pape Ousmane Sakho anatani hapa, kuna Yao Kouassi.
Kapombe.
Nisikilize, Yao Kouassi, wewe jamaa za uruhusi kuongea. Kuna mtu anaitwa Yao Kouassi alisimama hapa, Sakho alitani lile goli kwa goli bora la Afrika. Na kukumbusha goli lingine unalikumbuka? Jose Luis Miquissone anakuja na Waarabu 9 mpaka kwenye boksi, kaja kafinya katani goli. Alipopiga ile goli, DStv ndio amekata kipande, ndio tangazo sasa wanauza vingamuzi.
Mechi ya Al Ahly.
Wewe DStv akakata ndio anauza vingamuzi lile goli la Sakho lile la Miquissone Jose Luis. Kwa hiyo kuna muda lazima tujue ukubwa wa Simba upo wapi. Na tunapoongelea timu mbovu. Timu mbovu kuna mechi anashinda kama Namungo, ndio timu mbovu hilo. Hizi mechi za Namungo anashinda. Tunapoongelea timu bora, sio kila mechi anashinda, kuna mechi anafanya nini, anapoteza. Kama ile mechi ya Arabu tumepoteza. Sisi ni bora. Mechi 7 mfululizo tumeshinda Simba.
Mandala, leo hii umesikia usajili wa mtani wako Israel Mwenda.
Asishaongelea si usajili wameokota okota.
Wepo wepo.
Yanga wanaokota usajili bwana. Kwa hiyo kusajili unajua.
Ndo tuambie.
Sema umeona watani wako afuokota okota. Hebu
Sasa jibia
Ah.
wewe ongea usiogope, mimi nakulinda. Unataka hela?
Yanga wamesajili.
Mandala, Yanga wametoa dume.
Haya. Yanga hajasajili wameokota, Yanga asajili. Timu inaosajili Simba, Yanga inaokota. Tofautisha kusajili na kuokota. Umeelewa? Kuokota ndio Yanga anavyookota okota, akiachwa na Simba wanaokota.
Wakina Chama.
Kuokota wanaokota. Alafu nikupeni siri kuhusu Chama. Chama sisi tumemwacha kisiasa kama mjui.
Niambie
Nyinyi mnajua ati Simba Yanga ametuzidi kumsajili Chama. Hii siri mpya nakupeni tena, ekeni mziki kamera zenu. Hii ni exclusive news. Chama Simba sisi tumemwacha kupitia siasa. Ndani ya Simba kulikuwa kuna mvutano, Chama abaki, Chama afanye nini? Aondoke. Watu wanasema Chama aondoke kwa sababu bila Chama tushindi, kwa aondoke toto forume mpya. Kwa hiyo waliosema Chama aondoka walikuwa na asilimia nyingi. Kwa kumheshimu Chama tukamwekea hela ndogo kuliko nani? Kuliko nani huyu? Huyu nani? Kibu Denis. Chama tumemwekea mezani milioni 150, Kibu Denis tumemwekea milioni 300.
Aliruhusu kuondoka nayo.
Milioni 10,000. Kanywa supu, kunywa supu, si matajiri. Kunywa supu, kunywa supu. Chama umesikia?